Wito umetolewa kwa wachungaji na Wakristo kote nchini kujenga umoja na mshikamano katika kumwabudu Mungu bila kujali itikadi za madhehebu yao. Hayo yametolewa na wachungaji Joash Naido na Eric Salonga kutoka nchini South Africa wakati walipokuwa kwenye kongamano la wachungaji kutoka madhehebu mbalimbali jijini Dodoma, ambayo yameandaliwa na kanisa la Pentecostal Holiness Mission chini ya mchungaji wa kanisa hilo Tito Mwasobe.
Kwamba wachungaji wa Dodoma
Will never be the same again.
hawatakuwa vile vile kama walivyokuwa.
The body of Christ together.
Kuleta mwili wa Kristo pamoja.
And now we are bringing the message to Tanzania.
Na sasa tumeleta ujumbe Tanzania.
That is why you are here in Dodoma.
Ndio maana tuko hapa Dodoma.
Akizungumza lengo la kongamano hilo, mchungaji wa kanisa la Pentecostal Holiness Mission Tito Mwasyove amesema ni kumdumisha umoja kwa wachungaji wote katika kumtumikia Mungu bila kuwa na ubaguzi.
Somo ambalo ndio lilikuwa ni kuu sana katika kongamano hili ilikuwa ni umoja, umoja hasa wa wachungaji. Wachungaji tukiungana kwa pamoja kama watumishi wa Mungu katika jiji letu la Dodoma, Mungu ataonekana, kwa sababu Mungu anapenda kuwatumia wachungaji kwa ajili ya utukufu wake, kwa sababu katika maisha ya kiutumishi tumeona kuna baadhi ya sehemu wachungaji wanatofautiana kwa sababu ya imani na madhehebu.
Nao baadhi ya wachungaji pamoja na watumishi waliopata mafundisho hayo wamesema yamekuwa baraka kwao, yatawajenga na kudumisha umoja kwa washirika wao.
Umoja. Tunapokuwa tukahubiri umoja, hata pia taifa letu la Tanzania litakuwa na umoja. Viongozi wa serikali wengi wanahimiza umoja. Mwalimu Nyerere alifanikiwa kutengeneza nchi ya Tanzania kwa sababu alihubiri umoja.
Mkiwa wengi, mkiwa wachungaji mmeunganika bila kuangalia udini, tunaweza tukaifanya kazi ya Mungu ikasonga mbele bila kusitasita.
Tunapotaka kufaulu katika utumishi wetu, ni vizuri tukaja pamoja, kwa sababu umoja huleta kuinua huduma zetu, jamii yetu itainuliwa kwa sababu sisi tutakuwa mfano wa kipekee kuonyesha wakati watumishi tumekuja pamoja.